Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Viongozi wa nchi, wasanii na wajumbe wengine wakutana mjini Kisumu, Kenya kujadili changamoto za maeneo ya miji pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Ilianza kama matatizo ya kiuchumi na sasa imekuwa balaa ya kisiasa. Kunani katika taifa la Sri Lanka? Na Benki Kuu ya England inaonya kuhusu kupanda kwa bei za vyakula na huenda hali ikawa mbaya, sababu mojawapo ikitajwa kuwa ni vita vya Ukraine. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Viongozi wa nchi, wachezaji kabumbu nguli na wacheza filamu maarufu wa Hollywood ni miongoni mwa maelfu ya wajumbe wanaohudhuria kongamano la 9 la kuimarisha miji linalofanyika magharibi mwa Kenya mjini Kisumu nchini Kenya. Mkutano huo unaowaleta viongozi wa miji ya Afrika unafanyika baada ya miaka mitatu kujadili changamoto za maeneo ya mijini na mabadiliko ya tabia nchi barani. Katika mkutano wa sasa wanatarajia pia kuzungumzia suala la janga la corona. Hii hapa taarifa ya Emmanuel Igunza.
Kote barani Afrika na ulimwenguni, maelfu ya wanasiasa, marais, wafanyabiashara na wajumbe wamekusanyika kwa kongamano kubwa zaidi la watu wenye ushawishi wa kubadili sera duniani. Katika siku 5 zijazo watajadili masuala kama vile mabadiliko ya tabia nchi, ukosefu wa makazi na ukuaji wa miji, wakizingatia mipango ya maendeleo ya Muungano wa Bara Afrika na ile ya Umoja wa Mataifa.
What incentives should we put in place to enhance the competitiveness of our intermediate cities as the new frontiers Africa's innovation, trade, and tourism?
Ni vivutio vya aina gani vya kutolewa ili kuongeza ushindani katika majiji yetu ili yawe mstari wa mbele katika ubunifu, biashara pamoja na utalii? Ni hatua gani muhimu zitawekwa ili kuongeza uwajibikaji eneo la mijini, zikiwemo zitakazopambana na majanga yanayofanana na COVID-19?
7, what critical steps can be put in place to enhance disaster management in our urban areas, including those that may deal with pandemics similar to COVID-19?
Suala hilo la mabadiliko ya tabia nchi pia lilizungumziwa na wajumbe wengine, akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry na mwenyekiti wa Muungano wa Afrika Musa Faki.
Inapendeza kuona wote mmekusanyika miezi 6 kabla ya Misri kuwa mwenyeji wa COP 27 Sharm el-Sheikh, na malengo yenu ya kuangalia vizuizi duniani juu ya hatari kubwa na fursa zilizopo mbele kwa miji ya aina zote inayokuwa barani Afrika.
The AU has developed also
AU imeendelea, lakini pia katika maadili na madaraka, utawala wa ndani na maendeleo ya mitaa ili kuwezesha na kutekeleza ugawaji wa madaraka katika serikali za mitaa ambazo zimekuwa changamoto katika nchi nyingi.
a challenge in many countries.
Masuala mengine ambayo yanatarajiwa kujadiliwa ni uchumi, fedha, kawi, usawa wa kijinsia, ubunifu, uhamiaji na huduma za afya katika sehemu za miji. Miongoni mwa wanaohudhuria kongamano hili ni mwakilishi wa nchi na serikali mbalimbali pamoja na nguli wa soka barani Afrika Samuel Eto'o wa Cameroon na mshambuliaji wa zamani wa Chelsea Didier Drogba kutoka Ivory Coast. Pia mwigizaji maarufu Lupita Nyong'o anahudhuria mkutano huu ambao mapendekezo yake yanatarajiwa kuimarisha juhudi za Afrika kukabiliana na changamoto za kisiasa zinalokumba bara hili. Emmanuel Igunza, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii ya AfroCities kule Kisumu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Matokeo rasmi ya uchaguzi nchini Lebanon yamethibitisha kuwa Hezbollah na washirika wake wamepoteza wingi wa viti bungeni. Muungano huo ulipata viti 62 ikiwa imepungua viti vitatu kwa wao kuwa na wingi wa bunge. Wagombea binafsi wameshinda viti 13, ishara kuwa watu wa Lebanon wana hamu ya mabadiliko baada ya miaka kadhaa ya matatizo ya kiuchumi. Matokeo yanaonyesha kutakuwa na mvutano wa kisiasa katika miezi ijayo. Utafiti uliofanywa kuhusu mbu wanaosababisha malaria Jamhuri ya Afrika ya Kati umeonyesha kuwa zaidi ya thuluthi ya wanaong'atwa na mbu hung'atwa mchana wakiwa sehemu ya ndani. Utafiti huo pia wa awali ulikuwa unaonyesha wadudu hao hung'ata watu zaidi nyakati za usiku. Utafiti unapendekeza juhudi zifanyike kukabiliana na malaria zaidi ya maeneo ya shule, maeneo ya kazi na madukani. Maelfu ya watu hufa kutokana na malaria kila mwaka, wengi wao wakiwa watoto barani Afrika. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi wake kuhusu namna Korea Kaskazini inavyoshughulikia maambukizi yake ya kwanza ya mlipuko wa korona. Msemaji wa shirika hilo ametaka Korea Kaskazini kufungua njia ambazo zitasaidia watu kupata msaada zaidi, wakiongeza kuwa hatua zozote zitakazochukuliwa na taifa hilo lazima ziwe za muhimu na zenye faida. Korea Kaskazini imetangaza maambukizi ya watu 270,000 na vifo vya watu 6. Polisi nchini Sri Lanka imewakamata watu zaidi ya 200 wakihusishwa na vurugu zilizotokea wiki iliyopita. Waziri Mkuu mpya Ranil Wickremesinghe anasema matatizo ya kiuchumi yataendelea wakati wakijipanga kuweka mambo sawa. Bwana Wickremesinghe aliteuliwa siku 4 baada ya mtangulizi wake Mahinda Rajapaksa kulazimika kujiuzulu kutokana na maandamano dhidi ya serikali yake. Kwa sasa hivi nchi hiyo inapitia kipindi kigumu cha uchumi katika miongo kadhaa kuwahi kushuhudiwa. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Mfumuko wa bei za chakula, misururu mirefu kutafuta mafuta na kukatika kwa umeme kwa muda mrefu. Huu ni mgogoro mbaya zaidi wa kiuchumi tangu nchi ipate uhuru mwaka 1948. Sri Lanka ilikosea wapi? Ukiachana na kuuza chai na pamba nje, nchi hii inategemea zaidi sekta ya utalii na fedha zinazotoka kwa raia wa Sri Lanka wanaofanya kazi nje ya nchi. Sekta ya utalii ilikuwa ndiyo kwanza inaanza kurejea baada ya kuathirika vibaya na milipuko ya mabomu wakati wa sikukuu ya Pasaka mwaka 2019 pamoja na janga la korona. Mapato yake yalishuka kwa asilimia 85 ikilinganishwa na mwaka 2018 na malipo kutoka kwa raia wake wa nje yakashuka kwa karibu robo tatu. Vilevile, Urusi kuivamia Ukraine kulimaanisha kupungua kwa watalii wanaoingia nchini kutoka nchi hizo mbili. Pia vita bila shaka imefanya bei ya mafuta na chakula kupanda kote ulimwenguni. Sri Lanka imelimbikiza deni kubwa la dola bilioni 51 za Kimarekani kutoka mataifa ya nje. Baadhi ya mikopo imetumika kwenye miradi mikubwa ya ujenzi inayosuasua kuingiza fedha, kama uwanja huu wa ndege uliojengwa na China wilayani Hambantota inakotoka familia yenye madaraka makubwa ya Rajapaksa. Hasira ya wananchi imeelekezwa moja kwa moja kwa familia ya Rajapaksa. Wamekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 12. Lawama pia imeelekezwa kwa baadhi ya sera za serikali kwa kufanya hali iwe mbaya zaidi, mfano kodi kubwa kuelekea uchaguzi wa wabunge wa mwaka 2020 au kuzuia uingizaji wa mbolea za kemikali ili kudhibiti mzunguko wa fedha za kigeni. Hili limedhoofisha mimea na kulazimisha fedha nyingi kutumika kuagiza chakula nchini.
ගොවීන්ට රසායනික පොහොර ලබා නොදීම
Naamini haikuwa sahihi kutogawa mbolea kemikali kwa wakulima.
මම හිතන්නේ වරදක් කියලා මම හිතනවා.
Ili kudhibiti mgogoro wa kiuchumi, serikali ilichapisha noti mpya zaidi na kuifanya nchi hii kutumbukia kwenye mfumuko mkubwa wa bei. Hazina ya nchi ya fedha za kigeni imebaki kidogo sana. Nchi imeacha kulipa madeni ya kigeni kwa mara ya kwanza tangu ipate uhuru, na serikali sasa inatafuta msaada kutoka shirika la fedha duniani. Nyakati ngumu zinatarajiwa kuwakumba raia milioni 22 wa Sri Lanka siku za usoni.
Naam, ni maelezo hayo ya Elizabeth Kazibure kuhusiana na matatizo ya kiuchumi na mambo yanayoendelea huko nchini Sri Lanka. Na kukumbusha tu pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata mubashara kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin.